Nyingi kwa uweza wa matendo yake anayotutendea kila siku. Maana neema ya kuwapo mbele ya uso wa nchi sio jambo la kusema unaweza ukalipata popote. Ni upendo wa Mungu na upendeleo wake mwenyewe ambaye yeye ameumba watu. Kwa hiyo namshukuru Mungu aliyetupa nafasi na kibali hata kuwapo siku kama hii ya leo. Amen. Nataka tujifunze kwa sehemu juu ya maisha yetu ambayo tunatakiwa kuwa nayo, kama vile tunavyomwamini Kristo na Mungu na Roho Mtakatifu na neno lake. Jambo ambalo kwanza nataka lijulikane wazi kuhusu sisi tunayomcha Mungu. Ikumbuke wazi kwamba kumcha Mungu wala si utumwa, wala sio kifungo, sio laana, sio kitu cha kufanya umche kwa uoga, wala haichangamani na kitu ambacho kinaweza kuwa kitisho. Yeye hafanyi tumwabudu kwa kutishwa. Ametupa nafasi ya uhuru wa kumwabudu katika hali ya furaha. Na hicho leo ndicho Mungu atakwenda kukomboa ili uweze kupata kwenda sawasawa na Mungu anavyokuhitaji. Amen. Kwa sababu kubeba utumishi au kubeba roho ya Mungu ama kutembea na nguvu za Mungu haiangalii mazingira ulionayo. Iwe una dhambi au una dhambi, madamu umekuja mbele za Bwana, Bwana ana makusudi ya kukuokoa pamoja na dhambi zako. Ana makusudi ya kukuponya pamoja na uovu wako wote. Sababu makusudi ya Mungu ni kukusamehe wewe na kukuondolea dhambi. Amen. Kwa hiyo Mungu hataangalia mazingira yale ambayo unaweza kuyafikiria, ataangalia mazingira yale yeye anapenda kuyaona kwenye moyo wako. Kuna vitu vinaweza kupunguzia unachokihitaji kwa sababu moyo wako kuchelewa kuelewa uwepo wako kwako mbele za Mungu umeshikamana na nini, ama unaelewaje unaposimama mbele za Mungu? Sababu mtu yoyote anaelewa ndiye anayewahi kupata kile anachokihitaji. Hata kwenye interview ya kawaida, aliyefanya interview vizuri, endapo kama walikuwa na mahitaji kweli, ndiye anayepata kazi. Hata yale ambayo tunaweza kuielewa vizuri kwa Mungu ndiyo yanaweza kutufanikisha. Usiishi maisha yale ambayo uyajui, na ndiyo leo tunaoishi wanadamu sana sana. Sisi watu tuko bara la Afrika tunaishi maisha ambayo hayapo katika mfumo wa kile tunachotamani tuwe nacho. Wengine wanaishi kwenye mifumo kabisa inayopingana na kile anachokitamani kuwa nacho. Mfano, mtu anatamani kuwa na vitu vizuri, majumba, magari, lakini katika yale maisha anayotamani hawezi kuyaishi. Anaishi yale maisha ambayo pia yanamfanya yale anayotamani asiyapate. Naongea hayo kwa nini? Kwa sababu hakuna awezaye kuweka bidii katika yale anayotamani. Sababu unapolitamani jambo lazima uliwekee bidii lile lile unalolitamani ili ulipate. Huwezi ukawa unatamani uwe mtu fulani maarufu, hadi maisha ya leo maarufu yaishi, huwezi ukayapata, sababu kile unachokifanya ndicho kitakachotokea. Haleluya! Kwa sababu kila matokeo unayoyaona kwenye maisha yako ni yale ambayo unayafanyia kazi wewe kila siku. Narudia tena, kile unachokiona kwenye maisha yako kipo Kila siku ni kile unachokifanyia kazi wewe mwenyewe kila siku, ndio matokeo ya hicho unachokiona. Kiwe kizuri au kibaya, inategemea na upana wa ufahamu wako upoje katika mazingira ulionayo. Kuna saa nyingine unaweza ukasema nahitaji maombi, kumbe sio maombi, ni kurekebisha njia zako mwenyewe. Kuna vingine sio maombi. Mwingine unaweza kuwa unahangaika tu unasema ngoja nikaombewe, lakini makosa, kumbe sio makosa, ni mazingira ya wewe mwenyewe uliojiwekea kwenye maisha yako. Kuna vingine ukiviamulia kwamba hiki nitakifanya, pamoja na kwamba yamkini unaweza ukaomba, lakini ni nje ya pale kuombewa. Unajua yako maombi ya kuombewa na maombi ya kuomba mwenyewe, lakini ukiwa na nia ya kile ambacho unakitaka kitokee. Haleluya. Kuna vitu vingine sio maombi ya kuombewa. Kuna vingine wewe mwenyewe unaweza ukavitamka mwenyewe na kuvifanyia kazi. Kwa muda mchache lazima vionekane. Na lazima ukatae kuishi yale maisha ambayo unaona kabisa hayakupelekei kwenye malengo unayotamani kuwa nayo. Kuna hivyo mpaka pengine hata unaondoka duniani. Unahitaji nini? Ni misingi yako ya kutambua unachokifanya. Kutambua nini? Kile unachotamani kukiona. Unakiona katika hali ya hatua ipi? Na unapokiona una uwezo kumudu kukipambania ukakipata? Kwa sababu kila jambo pasipo bidii usitarajie utaliona. Linakuwa ni gumu kuliona, kwa sababu jambo lolote bidii lazima iwepo, pamoja na kwamba litakuwa la kwako, lakini lazima bidii. Akodishaye shamba na mwenye shamba asipofanya bidii katika mazao aliyopanda au mama aliyolima humo, hawezi kuvuna. Sababu kile unachokipanda lazima iko bidii ya kufanya uangalizi na kutunza ili upate mavuno katika kile ambacho unaona baadaye kuna kitu gani utapata hapo. Na kama hakuna bidii ya hilo jambo, hamna unachoweza kukipata. Maana kila linalokuwa kwa mtu ndilo lile ambayo mwenyewe aliwekea bidii. Haleluya. Na ndio maana nazungumzia kwamba Mungu haangalii mazingira ulionayo. Umekuja na nguo pengine imelaluka, umeshona. Mungu hataangalia uliposhona, ataangalia huko ndani kwako ulivyokuja, umekujaje? Una malengo gani na Mungu? Kuna jambo gani unalolielewa wewe ulionalo ndani yako kuhusiana na Mungu uliye naye? Kuna lipi unalolitaka lifanye yeye Mungu? Kuna badiliko gani ambalo unatamani uwe nalo? Maana vyote tukisema ni ukombozi tu, ni ukombozi, tutalemaa. Tutakufanyia mambo ya ukombozi mara kwa mara, lakini unachokitamani unakuta ukipati. Ukombozi si kwamba mbaya, ni wa muhimu, kwa sababu unasema lazima ukombozi upite, uguse vitu vingine vilegee, ili na wewe uwe na nafuu ya kuwa na uwezo wa kufanya bidii yako ya kutembea ama spidi yako kuongezeka. Na ndio maana ukombozi huwa uishi, ni kila siku kwa kila nafsi iliyoko hapa duniani. Lazima maombi ya ukombozi yawe yanatembea, kwa sababu vipo vingi ambavyo viliuzwa hata wewe mwenyewe huvijui mpaka leo, viko mkononi mwa Ibilisi. Na ndio maana ikaandikwa akasema, akamwambia Yesu, ukinisujudia nitakupa vitu vyote, kwa maana mimi nampa yoyote nimpendaye. Kwa hiyo kuna vitu vingine shetani amevishikilia. Kwa mujibu wa Biblia, kitabu cha Mwanzo Kinaelezea basi, kwa sababu shetani alikuwa mwerevu kuliko viumbe vyote, akaingia kwa nyoka, nyoka akaweza kumdanganya Hawa, Hawa akaweza kudanganyika, hata akafanya jambo ambalo hakukusudia kufanya. Leo Mungu akujilie mahali ambapo ulikosea aweze kupatengeneza vizuri. Nasema leo Mungu na nguvu zake zikujilie mahali ambapo ulikosea aweze kupatengeneza vizuri. Kwa maana Mungu anawajilia wenye shauku na kiu, bila kujali umekujaje na magorogoro gani yanakusumbua, ila yeye hataangalia magorogoro, ataangalia moyo ulivyokuja ili atende jambo kwenye maisha yako. Tarajia leo ngome zitaanguka zote. Hata kama ngome hiyo walijenga kwa uchawi wa kurogwa, ngome itaanguka juu yako utabaki. Sababu Mungu malengo yake ni kubadilisha maisha yako. Akikuokoa, anakuokoa pamoja na dhambi zako, ili akutenge nazo, alafu akuletee baraka, ubarikiwe. Amen. Sasa kinachosumbua mara nyingi ni ule sisi kutokujielewa. Kuokoka kwako kuna maanisha nini? Mtu akielewa kwamba kuokoka kwangu kuna maanisha nini, usumbufu wa mafanikio hauwezi kuwako kwako, kwa sababu kila aliyokoka amepewa neema pia ya kubarikiwa. Sema mimi ni mtumishi wa Mungu, nimepewa kumtumikia Mungu kwa jambo lolote. Mungu hataangalia mavazi yangu wala viatu vyangu vilivyo, wala uzuri wa uso wangu, wala uzuri wa viganja vyangu, wala uzuri wa maneno yangu. Ataangalia uzuri wa moyo wangu upoje leo mbele zake, maana kwenye moyo ndiko kuliko na vyote. Na leo tarajia muujiza wa baraka ya Mungu. Nasema na leo tarajia miujiza ya baraka ya Mungu. Roho yako ikifanikiwa, basi ujue na mambo mengine yamefanikiwa. Yes, sawa na neno lake anaposema, mpenzi Gayo, napenda ufanikiwe katika mambo yote kama vile roho yako ilivyofanikiwa, na upate na afya pia.